Waraka wa kwanza wa Yohana mlango ule wa 3 mstari wa ngapi? Wa 4. Ndio tutauchambua huo mpaka Jumapili. Unasema kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Huo ndio mstari ambao tutauchambua. Tunaweza tukaongezea siku mbili ngapi zijazo, lakini mistari yote itakuwa inalenga kwenye huu mstari mama, mstari mkuu ambao tutakuwa tukichambua hapa. Wale wanaopenda kuandika vichwa vya mahubiri au vya mafundisho, inategemea, unaweza ukatengeneza kichwa chako baada ya mahubiri, lakini mimi cha kwangu nimekipa madhara ya dhambi yanavyoharibu familia na kanisa. Madhara ya dhambi yanavyoharibu familia na kanisa. Watu wengi wamekuwa wakiniuliza kwa nini unahubiri sana mambo ya familia, mpaka wengine wakafikiri nafundisha mambo ya ndoa. Lakini mimi wito mkubwa ni juu ya familia. Ndoa mara chache chache kama hivi Apostle amesema tuwe na semina hiyo Jumamosi. Lakini mafundisho ukienda kwenye social media zangu za Pastor Daniel Mgogo, kwa wale ambao wamesubscribe kwenye YouTube, wamenifollow kwenye Instagram, au wamelike page yetu ya Pastor Daniel Mgogo ya Facebook, utakuta mafundisho mengi yamebezi kwenye familia. Kwa nini kwenye familia? Kama navyosema siku zote napokuwa na utangulizi huu kwamba huwezi kuwa na kanisa lisilotokana na familia. Na shetani anajua hilo, kwamba ili aweze kuharibu kanisa hawezi kuanzia ndani ya kanisa. Anaanza kwanza kushughulika na familia, kwa sababu familia ndiyo chanzo cha kanisa. Yaani familia, sisi wote hapa ni wana familia, tumetoka kwenye familia zetu. Na mkusanyiko huu ni mkusanyiko wa familia. Na ndio maana familia zikikaa sawa sawa, kanisa limekaa sawa sawa. Amen. Lakini kama familia zitakuwa zimevurugwa, hata hilo kanisa linakuwa limevurugwa, kwa sababu sisi ni zao la familia. Na ndio maana adui anafanya juu chini kuhakikisha kwamba anazivuruga familia, maana kule ndiko kanisa linakuanzia. Maana wanasema kanisa la kweli lazima lianzie nyumbani. Na kuna nyaraka Paulo anawaandikia watu, anasema lisalimie na lile kanisa la nyumbani mwako. Anajua familia kule ndiko kanisa linakuanzia. Kwa hiyo tunapozungumza mambo ya familia, hatuko nje kabisa, tunazungumza habari ya kitu ambacho ndio kinazaa kanisa. Tunaelewana wapendwa? Kwa hiyo tunapoeleza madhara ya dhambi, dhambi na madhara yake, lazima uwezi kueleza madhara ya dhambi nje na familia. Mara nyingi sana waathirika wakubwa, watu wanaoteseka na dhambi, asilimia kubwa ni familia. Dhambi zozote ambazo tutazichambua hapa, waathirika wakubwa, wale ambao wamepata shida ni wanafamilia. Amen. Kuna mtu mmoja aliniambia, mchungaji, ungebezi zaidi uwe unatuambia habari ya mbinguni kuliko haya mambo ya kidunia. Yaani yeye anasema mambo ya familia ni mambo ya kidunia, kuliko haya ya kidunia utuambie mambo ya mbinguni. Sasa mimi nikamuuliza swali la ufahamu, nikamwambia mimi sitaki kuwa muongo, mbinguni sijawahi kufika. Kwa ni kwamba nikusimulie kitu ambacho sijakiwahi utakuwa ni uongo. Nikasema labda Watumishi wa Mungu wako hapa, huenda wana safari mara ngapi? Eti Bishop, unaendaga mara ngapi mbinguni kutembelea? Na ili uje utusimulie siku moja, utuambie jengo lilivyo, barabara, malaika wanavyoabudu. Kwa sababu hata tukihubiri habari za mbinguni, tunakoti maneno waliosema manabii, na wao hawajaficha. Wanasema tulichukuliwa katika ulimwengu wa roho tukaenda mbingu za juu. Hasa wenzetu walipata ofa ya kuchukuliwa, mimi sijachukuliwa bado kwenda ulimwengu wa juu. Nasoma tu maandiko. Na lakini nikamwambia nikusaidie pia kwa ufahamu kwamba huwezi pia kufika kwenye hiyo mbingu unayoisema kama mambo ya familia yako yamekushinda. Kwa sababu unafikaje huko? Yaani kama maisha hayo unayoishi na sisi hapa yakikushinda, hata habari ya mbinguni sahau. Ndio. Kwa sababu kwani Biblia inasemaje? Wasemaje wampenda Mungu usiyemuona, alafu unamchukia ndugu yako unayemuona? Kwa lugha nyingine, Mungu anakaa ndani yetu pia. Sasa ili umfikie Mungu, wakati mwingine lazima utapita kwetu tu. Hamjanielewa? Ngoja niwaambie falsafa ya familia. Ukitaka kuikamata familia ya mtu, usishughulike na baba na mama. Au achana nao, au wataingia laini tu. Shughulika na watoto wao. Yaani kama wako na katoto kadogo pale, kabebebebe kale, waambie alafu unawaangalia wazazi wake. Unakuta unapokanyenyua juu na wao wananyenyuka hivi. Kwa hiyo unawanyenyua wazazi kwa kutumia mtoto wao. Yaani vile utakavyompenda mtoto wao, hawa wazazi kuingia kwako ni rahisi tu. Ndio maana Mungu na yeye ili umpate sawa sawa, lazima upitie kwa watoto wake. Ndio maana kuna watu wengine na washangaga, sijui kiroho wanakitoa wapi. Utasikia, yani mimi hata nikichukiwa na watu wote duniani, nibaki na Mungu peke yake, atosha. Kwa hiyo yeye anafikiri hiyo ni sentensi ya kiroho sana, lakini hakuna mpagani kama huyo. Yaani wewe ukosane na sisi wote, alafu useme unabaki na Mungu peke yake. Huyo Mungu mwenyewe unabakije naye? Unabakije? Yaani wewe uchukie uumbaji wake, alafu muumbaji akupende. Uliwahi kuona wapi? Amen. Yaani ni kitu ambacho hakipo. Ukiferi kuishi na sisi, umeferi habari za Mungu. Kuna watu wengine wanasema mchungaji, hasa kama kuna watu ambao hawataki mambo ya kiroho, hiyo ni kitu kingine. Ndio maana kuna watu wanajificha kwenye hicho kichaka, wanasema hata Yesu alisema kwamba nabii hapati heshima isipokuwa watu wa nyumbani mwake. Kwa hiyo anajificha kwenye hicho kichaka. Lakini wewe watu wakuchukie kwa sababu ya kutenda haki, kwa sababu ya injili, kwa sababu ya misimamo yako na Mungu, kwa sababu ya kusimama kwenye kweli. Lakini si unavurunda mambo, unafanya vitu hovyo hovyo, alafu unaanza kusema watu wananichukia kwa sababu ya Yesu. Ndio ile Kiswahili Tanzania wanasema mti wenye matunda ndio unapigwa nini? Unapigwa mawe. Lakini hata mti wenyewe huwa unajua haya mawe ya matunda, haya mawe mimi matunda sina, kutakuwa kuko na nyoka. Ndio, sio kila mawe yanarushwa kwa sababu ya matunda. Mawe mengine kwa sababu umefuga nyoka. Ndio maana watu wanakurarua na mawe. Unasingiziaje wa mimi na matunda? Ni wakati wa msimu wa matunda huu. Yaani we matunda huna, alafu unasema napigwa mawe kwa sababu ya mti wenye matunda. Mti wenye matunda yako wapi? Yaani wewe uhuzulii misiba ya watu. Wewe uchangi michango ya misiba. Watu wakilazwa huendi kuwaona. Watu wakiwa na harusi uchangii. Watu wakiwa na shida ushiriki. Alafu watu wanakurushia mawe unasema mti wenye matunda. Hiyo sio matunda. Wewe umefuga nyoka. Hayo mawe ni halali yako. Usisingizie. Kwa hiyo ili uweze kumkamata Mungu vizuri, lazima uishi na watu wake. Amen. Kwa hiyo tunaposema madhara ya dhambi, mwe mnaelewa. Ngoja nikwambie kabla sijaenda, maana leo naweka utangulizi. Amen. Tunapohubiri, Kwamba ukate shauri uokoke. Nawaambiaga siku zote, usifikirie tu kwamba tunakuhubiria ili ufike mbinguni. Mbinguni ni kwa baba yako. Ukitaka kwenda nenda. Usipotaka baki. Lakini mbingu sio yetu sisi. Wewe tukikwambia okoka, okoka, sisi tuna ajenda yetu pia nje na wewe kwenda mbinguni. Hii kwa ambayo imejificha nyuma ya pazia. Amen. Yaani ukiokoka usiseme wanashangilia kwa sababu naenda mbinguni. Yaani tushangilie kwenda kwa baba yako. Yanatuhusu nini sisi? Kwa sababu hata tusipoenda si mtajuana na yeye. Si ameshasema wasiotaka kwangu basi nawapeleka nakojua. Hasa sisi tunaingiliaje familia ya mtu? Sisi hatuwezi kuingilia familia ya mtu bwana. Yaani hayo ni ya kwako na baba yako. Amen. Lakini sisi ukiokoka, sisi tuna ajenda yetu. Ndio maana kwenye ile mstari nashangaga sana, ile mstari Yesu anamwambia Nikodemu, anasema ukizaliwa mara ya pili ndipo utakuwa na uwezo wa kufika wapi? Mbinguni. Mimi hiyo sina shida, kwa sababu mwenye mbingu ni yeye. Amen. Ameseti standard kulingana na mbingu yake. Hataki ambao hawajazaliwa mara ya pili wasije wakamsumbua. Hiyo mimi sina shida nayo. Achague, aweke watu safi wasikamsumbue mbinguni, ni sawa. Lakini swali langu ambalo ningemuuliza Yesu kama angekuwa hapa physically, kwamba wewe unasema wasiozaliwa mara ya pili hawana qualification ya kuingia mbinguni, ni sawa. Sasa kama wewe umewakataa mbinguni, wamekuwa rejected, yani mbinguni hawafai, hawafai kuingia mbingu. Hivi sisi hao watu unatuachaje nao? Yani sisi tutaishije nao? Huoni kama tutateseka sana? Unajua hujaelewa ninachotaka kusema. Ngoja nikupe mfano rahisi. Yaani mtu anaenda kuomba kazi benki, ambako tunajua wote pesa nyingi ziko benki, na wanapokea asubuhi na asubuhi mpaka jioni, na yenyewe wanafunga tu kuahirisha kwamba mlete kesho tena. Yaani hela ziko nyingi, ndio maana wametunza huko. Ndio maana nje kuna maskari manini, vitu mbalimbali, kwa sababu humo kuna pesa. Sasa mtu anaenda kuomba pesa nani kazi benki, alafu wa benki wanasema wewe huna sifa za kufanya kazi hapa kwa sababu unavyoonekana ni mwizi, utatuibia. Sasa ndio maswali tunauliza benki. Nyie mna hela nyingi, hamtaki kukaa na mwizi, mnataka mtusukumie huku street ambako pesa ni za shida. Sasa muone kama mnatupa kazi ngumu sana ya kukaa na mwizi wakati hela hatuna. Huoni kama huyu mtu atatupa kibarua kigumu cha kuishi naye? Si bora nyie mkae naye, hata kiiba ni nyingi, atakuwa naiba kidogo kidogo, lakini ni nyingi. Sisi ambao hatuna hela mnatusukumia huyo mwizi, si mubaki naye? Ndio maana tunamwambia Bwana Yesu, wewe ni mwokozi, ni mtakasaji, umekataa wenye dhambi. Sasa sisi hao ambao sisi sio watakasaji, sisi sio waokozi, unataka tubaki nao, wewe mbinguni umewakataa. Huoni kama sisi tunateseka nao? Ndio maana nataka nikwambie, tunapohubiri habari ya madhara ya dhambi, ujue wanaoteseka ni sisi tunaoishi na wewe. Yaani sisi ndio tunapata tabu. Ndio maana ile lugha eti Yesu anasema mtu mmoja anapokata shauri na kutubu, mbinguni wanashangilia. Unajiuliza watu wa mbinguni na nyie hivi mnashangilia kwa sababu zipi? Kwa sababu zipi kwamba huyu mtu amekata shauri mnashangilia? Alikuwa anawaletea madhara gani? Alikuwa hana muda wa kwenda kuwaibia taji mbinguni, kuwaibia vitu gani? Kwanza uwezo huo wa kwenda huko alikuwa hana, hajawahi kuwafanyia fujo, alafu mnashangilia kuokoka kwake. Wanaopaswa kucelebrate ni sisi.
Yaani sisi ukiokoka ndo tunapaswa tu celebrate, kwa sababu yale mateso uliyokuwa unatupa tutapumzika. Sisi ndo tulipaswa tuandae keki kwamba umekuwa born again. Serious. Hautarudi tena kule dhambini. Hey, umetupunguzia mzigo. Umetupunguzia mzigo, tukate keki tuseme kula keki kula. Maana umetupunguzia mzigo. Umetuondolea pressure. Yaani wamama watalala usingizi wote kwa sababu kamama haka kabibi kalikuwa kanaparamia waume mabwana zao, sasa kameokoka. Kwa hiyo wamama wana furaha, lazima wa celebrate kwamba salari yetu ya mume wangu nitaipata kutoka mwanzo mpaka mwisho. Maana sasa salari ilikuwa inaishia njiani. Kulikuwa na mkora huyu. Na bahati mbaya makahaba na maraya hawaliziki. Alafu hawana hata huruma. Wanachukua pesa ya bwana wa mtu bila hata kuwa na kahuruma kwa mbali, kwamba unanipa zote hizi 50,000 na una mke na watoto. Mke wako ndiye anayekupikia. Mimi ni jambazi tu na kuibia tu. Sikufulii nguo, sikupikii, sikusaidii kulea watoto. Yuko mama nani? Hizi 50 unanipa, naomba kata nusu. Nusu mpelekee mwenzangu. Wanachukua zote, alafu anasema hazitoshi. Jambazi wewe. Hazitoshi bwana wa wenyewe, unaiba pesa sio zako. Hawana huruma. Sasa huyu akiokoka, nani a celebrate? Mbinguni au huyu mama ambaye pesa zake sasa zitakuwa salama? Mnaanza kunielewa sasa? Nani a celebrate? Sisi. Kwamba huyu jamaa ameokoka, mke wangu yuko salama. Maana sasa hivi tunajua kama wanaume ndio tuna wivu mkubwa. Yani wanaume tuna wivu original. Wamama wana photocopy tu. Hawana wivu kivile kama sisi. Sisi tuna wivu original. Sijui aliyeturandisha ni Mungu mwenyewe. Maana Mungu mwenyewe ameshakiri wazi, yeye ni Mungu mwenye wivu. Na kwa kuwa Mungu alijifunua kama mwanaume, ingawa yeye hana jinsia, lakini alijifunua kama mwanaume, labda ndio maana alituambukiza na sisi wivu. Amen. Maana Mungu hana jinsia. Yeye ni roho. Wamwabuduo wanapaswa kumwabudu katika roho na kweli. Lakini alijifunua kama, ndio maana hata Yesu akasema mnaposali salini hivi, Baba yetu uliye mbinguni. Baba anakuwaga mwanaume tu. Ingawa wamama wanataka kuandamana, wanasema no, lazima tuedit Bible. Hii Bible imekaa mfumo dume. Imekaa kama vile inapendelea wanaume. Imemweka Mungu ni he, sio she. Sasa tuedit pale pa he, pawe he slash she said. Wanataka na wao. Sasa sijajua kama mtafaulu, sijui. Lakini anyway. Kwa hiyo nilichotaka kusema, wanaume tuna wivu au mnakataa wanaume? Si tuna wivu, sema mambo yetu ni ya ndani kwa ndani. Hatujionyeshi. Unasikia hamna mbaya, unaona tu mishipa inatoka, hamna mbaya, midomo inatetemeka, hamna mbaya. Ndio maana wanaume tunakufa haraka, hatutaki kutoa sumu. Wanawake wanaishi miaka mingi kwa sababu wao wanatoa sumu. Ukiumiza moyo anatoka nje. Hey, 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 hey. Sumu inatoka, anarudi ndani anakunywa maji, yuko okay. Sisi wewe unabaki tu unaingia, hamna shida, hamna mbaya, hamna mbaya. Sasa unatengeneza kitu kingine kule ndani, kuna vitu vinaharibika. Si tuna wivu. Kama mwanaume unakataa, mwanaume gani atakubali kushare mke mmoja na wanaume wawili watatu? Siku hizi wako wa mama wana hela. Anaweza kawa meneji wanaume watatu, lakini mtakaa kama chai ya asubuhi sio ngumi na mateke. Si tuna wivu, na sio binadamu tu, mpaka wanyama. Madume yote yana wivu. Iwe jogoo, iwe nini. Jogoo akisikia mwenzi yako leo, nani huyo tena? Nani? Nani? Yaani na yenyewe ana wivu.
Tuna wivu, sio ng'ombe, sio nini, wivu. Alafu ndo usikie kuna kamtu kananyemelea bibi yako. Wanaume navyo wajua. Hebu angalia hiyo sura ya mwanaume huyo, asikie kuna kamtu kananyemelea bibi yake. Alafu ndo usikie aliyekuwa anakusumbua ameokoka. Si unashangilia? Si una celebrate? Kwa sababu huyu aliyekuwa anakusumbua ameshakutana na Kristo. Kwa ndio maana tunasema ukiokoka usifikirie tu habari ya kwenda mbinguni, tufikirie na sisi kwamba umetupunguzia mzigo. Tutakaa na mtu salama. Niko nawaambia wenzenu huko utawala, kinachotufanya ujenzi uwe wa gharama ni dhambi. Dhambi imetuingiza kwenye ujenzi wa gharama. Kama kusingekuwa na wezi, ujenzi wa nyumba ungekuwa simple. Unapandisha tu kidogo, unawezeka juu, mvua isinyeshe, madirisha unaweka tu mapazia, mvua isiingie ndani, lakini hakuna pressure. Lakini sasa hivi unajenga nyumba kama vile wewe ni mhalifu, alafu unataka kujijengea prison. Yaani nyumba yako haikai kama nyumba ya familia, ni prison ambayo unajifunga jioni, unajifungulia asubuhi. Ndio maana ukiangalia sisi sote hapa tunatoka prison. Mwangalie jirani yako, mwambie mfungwa mwenzangu naendeleaje? Na anaendeleaje alafu atajifunga saa ngapi? Kwa sababu wewe huwezi kuniambia ile ni nyumba, ile ni jela. Inakuwaje nyumba umejenga fence na magri kocho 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 kocho, umefuga na mbwa, wakati Kenya hatuli mbwa, lakini umefuga afukuze wezi. Umeweka na security unawalipa wako hapo nje. Unakuja nyumba unayolala magri kocho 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 kocho, alafu na mlango kocho kocho, alafu unaenda kulala chumbani, chumba kocho kocho, alafu unalala mbele ya kitanda kuna rungu, kuna sime, kuna nini, vyote hivyo. Hivi kweli wewe ni mtu huru kweli? Hivi wanaokusumbua ni nani? Madhara ya dhambi. Yaani madhara yanatutesa. Kuna watu wanasema mniache, kwani nikifanya dhambi inawahusu nini? Inatuhusu. Yaani ungeenda kufanyia huko baharini na kwenyewe bado ungeleta shida kwa samaki. Yaani ungeenda mahali ambapo hatuko sisi tungesema sawa. Lakini dhambi unatufanyia hapa. Kweli jehanamu utaenda peke yako, hiyo sawa. Lakini madhara ya dhambi yako na sisi tutayashiriki. Hebu niambie, mtoto wako akiwa mwizi, wewe uko salama? Wakimkamata wakapeleka kwa polisi, na mnajua kuingia polisi bure, kutoka ndio shughuli. Ukienda huko unamtoaje? Inabidi uuze redio, uuze mbuzi, uuze ng'ombe ili ukashughulika kesi. Aliiba yeye, lakini na nyie mna. Hebu niambie, mtu ameamua kuwa malaya alafu akapata lile gonjwa la serikali. Sasa mchungaji, gonjwa la serikali ndio lina budget, lina vitengo. Hata ukiingia pale hospitali watakwambia tu hapa tunashughulika na gonjwa la serikali. Na wako watu wanaofanya follow up kwenye nyumba za watu kutembelea wagonjwa wao. Kwa nini hakuna follow up kwenye malaria? Kwa nini hakuna wanaowatembelea wanaokohoa? Kwa nini wenye flu hakuna timu inayowaenda? Ni lile la serikali. Ndio wapate takwimu, tunao wangapi Kenya, tunao wangapi hapa Nakuru, wanafuatia mpaka nakokaa. Kwani hawa walio na magonjwa mengine hawataki kujulikana? Hili la serikali. Mtu akishalipata alikula starehe yeye peke yake, alienjoy yeye na huyo aliyefikiri wana enjoy, alafu mateso mnateseka nyinyi. Ndio anaanza kusema mimi sili nyama ya ng'ombe. Unataka nyama ya nini?
Ya mbuzi. Mnaleta ya mbuzi, anasema sikutaka ya mchuzi, nataka kavu. Mnaleta kavu, anasema hapana, nipe ya nguruwe. Sio mnaleta hii, hapana. Yaani usumbufu. Yaani dhambi alifanya mwingine, mateso mnafanya nyinyi. Ndio maana siku moja mimi nilitoa ushauri. Wakaniambia mchungaji wewe katili. Lakini sio kweli. Mimi sio katili, natoaga ushauri. Na ushauri sio command. Nikasema kama umeamua kuwa malaya, ufungue akaunti. Uwe na akaunti yako mahali unapotunza pesa zako. Siku kipatikana, ukisema nataka nyama ya ng'ombe, tuseme leta kadi, tukatoe kwa ATM. Mimi nataka hii, leta kadi. Yaani wewe uliponda pesa zako peke yako ukamaliza, unakuja kuponda za kwetu. Si tulihubiri habari za wokovu, unasema mimi niache naponda maisha. Umemaliza kuponda yako, unakuja kuponda ya kwetu. Madhara ya dhambi. Dhambi ni mbaya. Na nitakwambia uko mbele ya safari ubaya wake. Hapa nakupa jumla jumla utangulizi ili uelewe nachotaka kukihubiri ni kitu gani. Najua masomo kama haya hayapendwi. Watu hawataki kuyasikia. Ningeleta kichwa kinasema namna ya kubarikiwa, ili eneo lisingetosha. Hey, tuambie baba. Yaani ubarikiwe na madhambi ulionayo ili uende wapi? Kama una kipato kidogo umekuwa malaya hivyo, ukipata hela nyingi si ndio utatutesa sana. Kwa ndio maana hata Yesu alishasema tafuta ufalme, alafu mengine mtafanyaje? Sasa sisi leo tunataka kuzidishiwa, alafu tunajidanganya eti ndio tukatafuta ufalme. Ukianza na kuzidishiwa, kwenda kutafuta ufalme ni kazi. Amen. Bora sisi tuliotangulia ufalme, tunapozidishiwa tunamwambia Yesu tuzidishie tu, na hatukuachi, tutakutumikia kwa nguvu zetu zote, kwa sababu umetubariki, umekuwa pamoja nasi. Kwa hiyo watu wengi hawapendi masomo haya yanayohusu mambo ya dhambi, hawataki ziguswe. Na ndio maana hata makanisani ukitaka kuwakosea memba wako, kemea dhambi uone watakama watakaa. Ndio maana wale wengi ambao wanaogopa akikemea Wakristo wanakimbia, hawahubiri hayo mambo, ni kuwatabiria tu. Pokea baraka, pokea magari, pokea makontena kutoka China. Wewe ndio meli yao. Yaani unaacha kuwasaidia watu kiroho. Haya makontena watayapata tu, watayapata kwa juhudi zao. Nilizungumza siku moja, nilikuwa pale kwa Bishop Masinde, nikawaambia tuache kuwatapeli watu. Mali na fedha vinatafutwa kwa kufanya kazi. Acha kuwadanganya watu kwamba watapokea hivi hivi. Wapokee kutoka wapi? Waambie watu wachakalike, watu wajitume kwenye kazi, wawe na discipline ya fedha. Unawaambia watapokea nyumba wakati hana biashara yoyote, hana kazi yoyote. Apokee nyumba iliyohama nani? Wengine ndio wanawaambia haya, endesha magari. Mtu na akili zako timamu na wewe. Jinga kabisa. Yaani unaendesha magari kutoka wapi? Fanya kazi, jitume. Unanisikia? Hatukinichukia, nichukie mpaka ile nani ya mwisho kabisa. Lakini huu ni ukweli, lazima upenye. Mwangalie jirani yako, nguo alizovaa, muulize uliokota wapi? Kuna mahali zilitoka mbinguni zikakuangukia kichwani. Ulifanya kazi. Ndio maana watu wanasema, mchungaji unaongea tu. Mbona wachungaji mnakula hela za bure? Hivi watu hawajui kazi ya uchungaji. Hivi mnafikiri mimi hapa nalala usingizi kweli? Najua kesho naenda kuhubiri.
Unaamka asubuhi, unalala usingizi, unaamka, unafanya maombi kama vile Mungu hajakusikia, unaamka tena, unaomba, unasoma Biblia kama vile kitabu kipya, unafanya hiki na unateseka. Yaani unalibeba kanisa moyoni linakutesa. Alafu mtu anakuambia unapata sadaka za bure. Bure, bure dunia hii. Mchungaji anafunga na kuomba, wewe unaamkia sausage na mikate, alafu unafikiri huyu aliyefunga amejinyima, anaomba. Paka sauti zetu tunakuwa kama wale mateja wanakula madawa. Hey, hey, hey. Alafu mnasema tunakula sadaka ya bure. Njoo na wewe ushike maiki uone kama bure. Amen. Wewe hujajua tu. Yaani tunapambana na wachawi, tunapambana na mapepo, tunapambana na nguvu za giza. Unasema tunakula sadaka bure. Kuna kitu cha bure dunia hii? Amen. Ndio, kama pastor unakula kwa jasho, kwa kusweat, waambie na Wakristo wako wakasweat, wafanye kazi. Ndio maana mimi niwaambia kanisa wakati naanzisha, nilikuwa naorozesha jina la mtu na kazi yake. Huna kazi, tunakaa. Tatizo ni nini? Tukusaidieje? Kwa sababu kurundika watu kanisani wasio na kazi, huo nao ni ushirikina. Yaani kukaa na watu wasiojishughulisha alafu unategemea wakae hapo, huo nao ni uchawi. Lazima uwasaidie, kwa sababu hawa waumini hawaondoki kesho kwenda mbinguni. Alafu pili, hawa waumini wenyewe kwanza hawana haraka ya kwenda, bado wanataka waendelee kuishi hapa duniani. Ndio maana ka corona kalikuja, walikuwa wanavaa barakoa mbili mbili. Alafu wewe unasema wanatamani kwenda mbinguni. Nani alikwambia? Hawa hawataki kwenda mbinguni haraka, wanasema tuje tuendage baadaye. Hasa kama wanataka kuendelea kuishi hapa duniani, watakula nini? Ndio maana niwaambia wachungaji, wapangieni muda watu wa kukaa kwenye mahema haya. Wapangieni muda, sio watu kutoka asubuhi tu tunamkanyaga shetani, tunamkanyaga shetani. Wakimaliza kumkanyaga, hawaendi kumtengeneza chapati, hawaendi kumpika supu wakalisha watoto wao. Watoto hawajui cha kukanyaga shetani, wanataka sima, wanataka sukuma, wanataka nyama. Waambie kanyaga shetani mwende mkafanye kazi. Kanyaga shetani mwende mkafanye biashara. Kanyaga shetani mwende mkalime. Kanyaga shetani mujishughulishe. Angalia jirani yako, muulize una kazi gani? Amen. Nilihubiri ujumbe kama huu mahali fulani, wakasema hatutakuita tena. Nikasema hata msiponiita ila mkafanye kazi, mkajishughulishe. Wewe hujawahi kuona watu tunaweka chombo cha sadaka anakiangalia kama kina corona. Sio kwamba hapendi kutoa, hana kitu cha kutoa. Vijana tu wako kanisani unakuta nazunguka tu hapo. We nini? Jioni tuna mazoezi. Sasa saa 2 saa 3 huko kanisa. Ndio, sitaki kuchelewa. We, muda wa kazi kazi. Muda wa mazoezi wai njoo. Ibada ikishe kenenda. Yaani wewe unataka kuwa na kiroho kuliko Yesu mwenyewe. Yaani wewe unataka kuwa na kiroho kuliko Paulo mwenyewe. Paulo alihubiri, alishona mahema. Alihubiri, alishona mahema. Alikuwa na kazi za kufanya. Ndio maana mchungaji tuhela tukikutembelea, fungua investment. Kwa sababu pia hujui huo wito utakaa mpaka lini. Fungua kaduka kako, fungua kanini kako, uwe na kamuradi. Hawa Kristo tunaoishi nao ni kama sitima. Kuna wakati wanakatika shwa huwaoni. Alafu utafanyaje sasa? Uliwategemea. Hawa yani hawachelewi kutugeuka. Unanisikia? Wachungaji mlioko hapa, hakikisha una kashughuli kako ka kufanya. Hawa waumini hawa wanaweza kukugeuka mara moja. Unaweza ukasingiziwa kitu hujafanya. Wanasema tumemuona na bibi ya mtu. We, bibi ya mtu jamani, sasa hey, tumekuona. Tumekuona kwa macho yetu.
Unasema jamani, kwanza ile wiki sikuwepo, nilikuwa Tanzania. Hamuna, tulikuona. Hatutaki kukuona kwa madhabahu yetu. Jamani, kanisa nilianzisha mimi, ndio. Hata kama ulianzisha, kwenda. Utafanyaje? Unaanza kuteseka. Wakikufukuza, kauza simenti zako. Kaendelea kulima kwenye mashamba yako wakati Mungu anakutetea. Uwe na mahali pa kujishikilia. Mungu atakapokutetea wakagundua ni uongo, wanakurudisha, lakini na wewe ulikuwa hulali njaa. Wewe unaamini kama utakuwa mchungaji wa milele? Acha ujinga, acha ujinga. Yaani ujue kabisa unafanya kazi ambayo iko kwenye danger zone, kwa sababu sisi usalama wetu ni utakatifu. Unasema pastor, mimi sifi haraka. Sawa. Na watoto wako ukiondoka unafikiri watarithi hilo kanisa? Wako watu wako nyuma yako wanakutarajia, wanafanya maombi kila siku, baba mchukue, mchukue baba, mchukue. Wewe unahubiri, wanasema mchukue baba kapumzike, mchukue, mchukue. Na sisi tuchukue hiyo nafasi. Na sisi tunatamani. Ndio maana mchungaji unapaswa kuwa muombaji, usimwangalie shetani tu, paka memba wako. Kuna wanaokuombea uondoke bishop, wachukue hiyo nafasi. Kwa lazima ujue nikiondoka leo watoto wangu wataishije. Kwa sababu wito ni wa kwako. Watoto wakati unaitwa hawakuweko. Ndio maana watoto hawakuiti mchungaji, wanasema baba. Amen. Ndio. Mnanichukia, lakini ukweli wacha niwape live. Ndio maana nimewaambia Mungu ametuita wahubiri tuliopoteza hekima ili tukusaidie mwenye hekima. Amen. Usaidike. Unanisikia? Turudi kwenye pointi yetu. Pointi yetu ni kwamba dhambi ina madhara sio kwa mtenda dhambi peke yake. Hata sisi ambao tunakaa na wewe tutateseka. Hebu niambie, unakuwa na mshirika kanisani mwizi, vyombo vya kanisa usalama wake ukoje? Sadaka usalama wake ukoje? Ndio zile sadaka nilisema jana zinapigwa mpaka zinaitika abe. Maana wako umo. Msifikiri wote wameokoka. Kuna wengine ni mahasra, ni watafutaji. Atajisogeza sogeza kwa mchungaji ananawa bila manani, baba, dadi, dadi. Paka unasema muumini si huyu, memba si huyu, kumbe jambazi. Hata kumsogeza kwenye chombo cha sadaka ndio mkome. Ndio maana jana niliwaambia wachungaji, be careful. Muamini muumini 100% kwenye kusogeza mawe, mbao, kupanga viti. Lakini ikifika swala la hela, be careful. Usiruhusu muumini mmoja anaondoka na kapu la sadaka kwenda chumbani. Ah, huyu nimeanza naye muda mrefu. Ndio, hata yeye inawezekana alianza muda mrefu. Alianza muda mrefu kujisevia. Hujawahi kuona mtu nambadilisha kwenye kitengo cha fedha anahama kanisa? Ushituki. Alafu baada ya kumuondoa ndo anakuambia mchungaji, uwage makini na sadaka, uwage makini. Unajuaje? Kama mtu anakuambia nyuma ya jengo hili kuna kisima, amewahi kunywa. Mnanisikia? Madhara ya dhambi. Dhambi haimdhuru mwenye dhambi. Dhambi inaweza pia ikamdhuru na asiyehusika. Madhara yake wakaipata. Kwa sababu mwenye dhambi, dhambi ni sehemu yake ya maisha. Ndio maana niliongea siku moja watu walishindwa kunielewa. Nikasema mwenye dhambi hatendi dhambi. Wakasema unamaanisha nini? Nikamwambia ndio, mwenye dhambi anatenda dhambi gani? Unamaanisha nini? Nikamwambia ngoja nikupe mfano rahisi. Samaki anaroa maji. Samaki, bishop, samaki anaroa maji. Kwa sababu kwenye maji ndio maisha yake. Kwa hiyo unaweza kumuonea huruma samaki kwamba tumpelekee taulo, anaroa maji jamani. Wakati maji ndio sehemu yake, anaogelea humo.
Mwenye dhambi hatendi dhambi kwa sababu dhambi ni sehemu ya maisha yake. Ndio maana kuna watu nawatamkia laana, wanakushangaa. Unasema umefanya dhambi umelaaniwa, najiuliza kwa nini wahi kubarikiwa? Yaani huwezi kumroga chizi. Yaani chizi harogwi, yeye tayari ni chizi. Unaanza kunielewa? Ndio maana mwenye dhambi haanguki kwenye dhambi kwa sababu alikuwa humo. Mwenye haki ndiye anaanguka kwa sababu dhambi sio kwao. Ndio maana mwenye haki akikosea tunasema ametenda dhambi kwa sababu sio maisha yake. Alichokifanya sio sawa. Ndio maana wewe kwa bahati mbaya ukikosea unakosa amani siku nzima. Wakati mwenzako mwenye dhambi anajisifia, anasimulia. Yeye hana shida kwa sababu dhambi ni kwao. Sasa sisi ambao tumeamua kukaa kwenye haki, hawa wenye dhambi wanatutesa, wanatuumiza. Yaani wametufanya dunia ionekane ngumu wakati sio kweli. Wewe angalia mtu mwenye ambaye ni selfish, kila kitu anataka kiwe chake. Kila kitu kiwe chake. Sisi wengine tutahama, tutaenda dunia ya wapi? Si umeona Kenya mnavyoteseka? Kuna watu hamna hata kaploti kafuti ngapi. Lakini kuna watu maeneo yao huwezi kutembea kwa miguu. Inabidi uweke mafuta tena full tank ndio umalize eneo lake. Wakati wewe hata ploti ngapi? Alafu huyo huyo anakuja mbele yako anasema nawajali nyie watu wangu. Mnatamani kusema shindwa kabisa. Kama unatujali si ukatugawie viploti kule tugawane. Kwa hiyo roho ya uselfish inafika mahali haimwathiri yeye, hata sisi tunateseka nayo. Huko nisiguse sana, maana wenye mashamba makubwa wengine mko hapa. Na una watu wanateseka hawana hata ploti. Hufikiri kwamba na wakatia kidogo, huna mpango. Unasema wapambane na hali zao. Dhambi ni mbaya. Kwa hiyo nitakapoihubiri wiki hii, naomba unielewe, ni mbaya. Madhara yake ni mabaya. Familia watateseka, watoto watateseka, jamii inayokuzunguka itateseka. Dhambi ya mtu mmoja inaweza ikakosti familia nzima. Mtu mmoja akafanya watu mnateseka. Kwa dhambi ni mbaya, tuisimamie kwa nguvu zetu zote kuikemea. Watu waishi maisha matakatifu kwa faida yetu sote. Amen. Mnanielewa? Unaelewa ubaya wa dhambi? Ni mbaya. Amen. Ndio maana nasema kila tendaye dhambi afanya uasi. Kwa kuwa dhambi ni uasi. Na nitafafanua huko mbele uasi ni nini. Na unawezaje ukaishi ndani ya familia ukiwa muasi. Unajua kuna watu wameziasi familia zao kabisa. Unaposema mpango wa kando unamaanisha uasi. Yaani kwamba ulikuwa na mtu wako ukamwasi, ukapeleka nguvu yote kwa mpango wa kando. Na mtanielewa huko mbele ninavyosema madhara ya dhambi. Wewe fikiria, mtu mmoja akasema kwa nini unapambana na familia? Nikasema mimi naumia. Naumia kwa sababu kuna familia zimetoka kwenye mateso. Walioana wakati mwanaume ana trouser mbili tu. Alafu ana kiatu kimekaa upande. Ana kashati nyuma hakapo kamebakia kwenye nani hapa. Ana maisha ya tabu na mateso. Mama hawezi hata kwenda saruni, anasuka ile matuta. Yaani yuko kwenye mateso. Mama anavaa silipa mguu mmoja wa kijani mwingine wa blue. Lakini wakapendana. Upendo ni maji ya mvua, unasomba waliokuwemo na wasiokuwemo. Wakabebana, wakaenda kuanzisha maisha. Wakakaa hapo kwa shida. Wanakula mboga chukuchuku haina hata viungo. Wanakula sitima na ni ile sima kutoka Januari mpaka Disemba. Wanakula maharage mpaka tumbo linasema nimetubu. Lakini wananiambia tumbo vumilia, huko mbele Mungu atatukumbuka. Wanaanza kufanya biashara zao kidogo kidogo. Wanaweka hapo kwenye kaka chanja, zinaendelea, kana kuwa kidogo, zinaenda, mwisho kaduka, mwisho duka kubwa, Mwisho Mungu anawajalia, wanapata vihela, wanakuwa wako vizuri. Mungu amewajalia, baraka zimeingia. Yaani fedha zinapatikana tu. Shetani ameingia. Mwanaume anaanza kumuona mke wake, anasema she's not my type. Kuna wanaume ukimwangalia mpaka unajiuliza kama shetani angekuwa physically angefanana na nani kama sio huyu hapa? Yaani kama shetani angekuwa physically, yaani kuna watu ni kopi halisi ya shetani. Yaani unatamani hatuweke post, yaani uweke kibao kinacho direct, if you want to see Satan physical, katisha hapo utamuona kwa nyumba hiyo. Ita tu, hey, huyu anayetoka. Kwa sababu wewe umeteseka na bibi yako from nothing, hamna kitu. Yaani hata tuviti tule twa kukalia mlipewa na wazazi. Maisha ya shida. Umuyo mama kavumilia, mkaenda mnapata pesa, ndo unaanza kukosoa kichwa chake, miguu, sijui hana nini, umbo lake, amenyoka kama sigara. Ulitaka fanyeje? Ulitaka fanyeje? Yaani wakati ule ndio hukumuona. Alafu huyo mama ameteseka, pesa inapatikana, badala ya kula naye unaenda kula kwa mipango ya kando. Mama anateseka, alafu mipango ya kando ndio unainunulia simu ya macho matatu, ndio inatumia smartphone, ndio inavaa nguo za dukani. Mke wako ndo anavaa zile nguo tunaita juhudi yako kuinama na kuchambua. Anasikiliza tule tusipika tunasema 500, buku 1000, 100, 100. Anasikiliza tule tusipika 50, 50. Alafu mipango ya kando wanachukua nguo zile za kushusha na kijiti. Jaribu hii. We mke wako anaanza kuvaa viatu vya tunasema vya kulinganisha. Wanasema nimekikuta kimoja, kingine, kingine. Yaani viatu vyenyewe havina ushirikiano. Mama uliyetoka naye, bibi uliyetoka naye mbali, mmechuma wote mali zimepatikana, huyu bibi afurahii. Wanaenda kufurahia mipango ya kando. Mpaka wengine anaomba usaidizi wa simu. Nataka kuongea na mume wangu, naweza kuniazima? Kumbe hiyo simu aliyemnunulia. Alafu mnaniambia mchungaji, punguza ukali wa maneno. Huyu mwenye kichwa hiki ndio nimhubiria kistaarabu kweli? Huyu ambaye hana huruma ndio nimwambie mpendwa, Yesu alikufa kwa ajili yako. Yesu. Hao wanataka nyundo. Nyundo hama ikiria nde akajisikilizie wiki. Yaani hata kirudi kwenye mipango ya kando, awa naenda kwa ujasiri kwamba mimi nimeambiwa ni yule shetani mwenyewe. Ujumbe huu nauleta hivi, msifikirie kwamba ina maana sisi hatuamini. Kuna watu hapa wananiangalia hapo, wako ni laini, wananisikiliza na wanajua mateso ambayo wake zao wanayapitia. Wanajua wana fedha, lakini mama hawezi. Hata kiomba akisema naomba 500, mwanaume anaenda kutolea chooni, anampa hiyo 500, utumie vizuri. Mama ndo anapanga bajeti, inakataa.
Ndio maana nawaambia mwanaume mwenye akili timamu ni mtu wa kujiongeza. Mama akisema naomba 1000, anamaanisha 2000. Lazima ujiongeze. Sasa we unampa shilingi 500 alafu unategemea kurudishie change. Alafu tunasema wanaume wanyoshe mikono na wewe unanyosha. Ni aibu. Ni aibu kabisa. Najua naongea na watu mnanifuatilia online. Na unajua mke wako anavyoteseka, anavyopitia mambo magumu wakati Mungu amewabariki. Umewahi kuona watu wamenunua gari, mke hahusiki na hiyo gari. Mke yeye unakuta mwanaume amewahi wewe, umeniacha, mtanikuta kanisani. Mama anatwanga mihuri tu kwa barabara. Signature. Mpaka majirani wanasema hii miguu ya mama fulani hii. Ametwanga signature barabarani. Wanasema mama, tulijua umetangulia, tuliona miguu yako. Kuna mama hata kikaa kwa gari hawezi kuongeza volume. Anabaki tu huo wimbo na upenda. Unaweza kuniongezea ka volume? Kelele. Sitaki kelele. Oh, haya. Jamaa anaendesha gari, utafikiri anapeleka mke Central. Mama hajisikii. Hawezi kushusha kioo. Akishusha, wewe, unajua gharama ya hiyo vina. Hapana. Niko naona upepo. Shida. Halafu unategemea ufike mbingu. Mbingu ipi? Kama unataka kukaa kwenye mbingu, muombe seremala wako akuchongee ya mbao ndio uende huko. Lakini ile mbingu inatekwa na watakatifu ambao maisha yao wameyasacrifice kwa ajili ya Kristo na familia zao. Hasa wewe familia yako inateseka, huna habari kabisa. Huna habari kabisa. Mchungaji, leo mbona unatushughulikia sana wanaume? Sina kesho wa mama wapo. Mimi ni mtu wa kubalance, sio mtu wa kuonea. Yaani wamama wasiseme hey, huyu ndio mhubiri huyu, subiri kesho. Subiri kesho kama hamjanigeuka. Lakini tuongee tu mambo ya kawaida. Kwa nini nashughulika na wanaume sana? Nasemaga siku zote nashughulika na wanaume kwa sababu sisi wenyewe Biblia imeshasema sisi ni kichwa. Kama mwanaume amenyoka kama rura, mnaifahamu rura? Akinyoka kama rura, familia itanyoka. Yaani ukiona familia inasumbua, chanzo ni huyu mvaa trouser. Ndio shida. Tusifichane, kwani mimi si mwanaume mwenzenu? Wanaume sisi tuna shida. Ndio maana niwaambia wamama, ukikaa na mwanaume kutoka Januari mpaka Disemba, weka celebration. Ucelebrate kwamba Mungu umenisaidia kukaa na kiumbe hatari, alafu niko salama. Kiumbe cha ajabu kinaitwa mwanaume. Unasema mchungaji, sasa hayo niongezea. Kwani Mungu alisemaje Bishop? Alisema, alimwangalia Adamu akasema, si vema kae peke yake, nitamfanyia msaidizi. Alijua wanaume tuna shida. Tutafundishana wakati ule wa Jumamosi, wakati wa ndoa. Wanaume tuna shida, lazima tuziweke public ili wanaume wenye kurekebika warekebishwe, wale wanaokomaa waendelee kukomaa, lakini wajue tumejua kwamba wana shida wanaume. Kwa sababu rafiki yangu ananiangalia kwa huruma, yaani si uliniita mwenyewe nishughulika na wanaume? Kwani nilikuandikia barua? Umesema umenitafuta miaka hii Miwili na umenipata. Alafu sana ndio umekuwa sasa rafiki. Na wachungaji wengine watakuwa napitia kwako na wewe unaenda kwa Kokonyo, mimi napatikana. Sasa usiniangalie kwa huruma. Kwa sababu unipangi cha kusema kaa. Amen. Kwa hiyo nilikuwa nasema hebu tuangalie tu kwenye maisha ya kawaida. Maisha ya kawaida kabisa kuhusu wanaume. Kwa nini nashughulika na wanaume sana? Wanawake unaweza ukawadhibiti. Unafahamu kudhibiti? Mwanamke unaweza ukamdhibiti na akathibitika. Wanawake hawana shida hawa. Unasema mchungaji unamdhibitije? Mwanamke ukiona kama kana macho ya juu juu juu, kafungulie duka. Asubuhi unakapeleka dukani, jioni unakachukua unakarudisha nyumbani. Kila siku katakuwa kana shinda tu madukani 200, 500, 400. Kako tu hapo, hakaendi, hakahami, hakatoki, kamekaa mule tu 500, mteja, customer, nikusaidie? Ikifika saa 12 anawapigia, baba njoo nichukue nipikie watoto. Wewe ndio unaenda kufunga duka. Asubuhi unamwaisha. Hawana kukuru. Hawana papara, hawana mbambamba. Wakikaa dukani ni kwa duka. Akitaka kuotea jua atatoka tu hapo nje, customer king anaingia naye. Mweke mwanaume kwa duka. Tuamue hapa hapa. Maana mnasema na waonea wanaume. Muweke mwanaume kwa duka. Nusu saa ndani, masaa mawili nje. Nusu saa ndani, masaa mawili haonekani hata ameenda wapi. Wakasema wanauza, wanasema alikuwepo hapa hapa, sio ame. Ndio maana maduka ya wanaume yako na namba mlangoni, kwamba mkinikosa call, just call me. Yaani wana shida kabisa. Wanaume mko hapa. Mama unaweza ukamfungulia duka ukamwekea na wafanyakazi wamsaidie. Ai, barikiwe baba. Naenda kunywa na soda. Na nyingine mchungaji ameniwekea sijui yangu hii yangu. Ai, barikiwe baba. Biblia inasema kila mtu atakula kwa jasho. Kwani hamuioni jasho hii? Mwambie jirani yako acha wivu. Ukimwekea mama wafanya kazi atauza nao bila shida. Mpaka wanamuita madam, madam, panga hii hapo, panga hapo. Weka hiyo kwa juu. Mtolee mteja customer ile. Hana shida nao. Wanamheshimu kama mama yao. Mpelekee mwanaume mabinti wamsaidie. Ai, barikiwe baba. Mpelekee mwanaume mabinti dukani wamsaidie. Nini kinatokea? Yaani upelekee tu binti tuwe tunamsaidia mwanaume kuuza. Hey. Kama hajatugeuza customer. Ni shida. Tuseme tu ukweli. Wanaume sisi tunapaswa, kama wokovu ungekuwa kwenye uzito, tunapaswa kuokoka uzito wa kilo 100, wa mama kilo 50 tu. Ndio wenzetu wanadhibitika. Ukiona dukani kama vile bado akatulinga, hospital nyumbani, kliniki nyumbani, kana hangaika na mzigo wake, mama bibi watu kabeba mzigo wake, na anatahangaika naye akiwa na mzigo, si anasubiri kudeliver tu. Akideliver mzigo wake, yuko hapa, nyonya mwanangu, nyonya. Ataenda wapi? Yuko siku hizi mnasema toi, yuko na toi wake. Ukiona kale kamekuwa kanaanza kutembea tembea, huyu nga ataenda wapi? Na wenzetu akishazaa mara mbili mara tatu, usipomtunza vizuri anakuwa scraper. Nani atahangaika na scraper lako? Lakini mwanaume hana nga, hana nyonya, hana. Ndio maana nashughulika nao ili wakipona familia zitanyoka. Wakipona, familia zitakaa sawa. Nilisema siku moja wanaume wakanijia juu. Nikasema hata mnijie juu na mimi mwanaume mwenzenu tusitishane. Lakini ukweli tuambiane. Nikasema ndio maana hata watafiti wenyewe wameshatafiti. Wanasema 95% ya wanaume walio kwenye ndoa wamewahi kusaliti ndoa zao. 95. 5 tu ambayo ndio wewe umo. Si, wanaume, si wewe uko kwenye hiyo 5. Sasa tunachukia nini? Mimi nazungumza wale 95. Wewe uko kwenye ile 5 ambao mmepona mko salama. Lakini 95 wamewahi kusaliti ndoa. Na hata hivi naongea kuna wengine sauti inatoka moyoni kwamba ya mimi nimo kwenye hiyo. Hiyo 95 hiyo nimo. Nimo mchungaji. Lakini wanasema wamama ni 25% tu. Na wenyewe hiyo 25 imesababishwa na wanaume. Wanasema 5 wanataka, yani wale 20% wale ni kama wanalipa kisasi. Mnafahamu kisasi? Revenge. Yani ana revenge kwamba yani mimi asifikiri mimi nimekwisha kabisa. Asifikiri mimi nimekwisha kabisa. Kama sikrepa nitapata sikrepa mwenzangu, atulize moyo wangu. Sijui na nini. Wamama ni waaminifu, tuseme ukweli. Yaani ukiona mama na familia ametoka kwenda mpango wa kando, amevumilia sana. Amen. Na hii asilimia nyingine wanasema mama wamesaliti ndoa zao kwa sababu ya maisha. Ameachiwa mzigo wote na mume wake. Yeye ndo anasomesha watoto, yeye ndo anatafuta chakula, yeye ndo anafanya hiki. Baba yuko tu, yeye ni politics tu. Raila, Ruto, Ruto, Raila. Amekaa kwenye kijiwe tu, Raila, Ruto, Mudavadi, Gachagua. Wenzi wameenda kutafuta hela, yeye yuko kwenye kijiwe. Mama anazunguka na matunda, banana, pineapple, si nini, anahangaika na ingia mpaka sehemu ambazo haziingiliki, apate kidogo akapikie watoto. Mume wake yuko barabarani anashangaa magari ya watu. Hiyo ya Kamau. Hiyo. Yuko anashangaa magari ya wanaume wenzake. Anashangaa magorofa ya wenzake. Hatafuti hela. Anarudi nyumbani anakutana na surprise kwenye hotpot. Tunakula nini leo? Wali na nyama. Hey, wali nyama. Hey. Mwanaume mzima unashangilia chakula ametafuta mwanamke. Huna taibu. Kuna wanaume kama tungekuwa tunapita kwenye interview, kuna wanaume hamkufaa kuoa. Tulitakiwa tuwawekee alama ya X. Hafai kwa matumizi. Ndio. Sasa mama anazunguka huko, wanatokea wanaume wenye huruma. Mama, tunakuona kila siku. Wanashika familia. Wanamsaidia kidogo 500. Asante baba. Wanamsaidia. Asante baba. Huyu mwanaume akimsaidia mara mbili mara tatu, kifuatacho. Amemsaidia mara tatu mara nne. Mwisho mama anaanza kupindisha maandiko. Anaenda kitabu cha Matendo ya Mitume 3 mstari wa kwanza na kushuka. Anasema Petro na Yohana wakawa wanapanda kwenda kusali saa 9. Wakamkuta kiwete langoni pale anaomba sadaka. Wakamwambia hatuna fedha wala nini. Unajua shida ya watu wa Kenya, wana akili sana. Mimi sijafafanua. Ubarikiwe binti yangu, ubarikiwe sana. Ubarikiwe sana. Hasa kama mabinti kama wananitia moyo, hata wewe ukichukia kwenda. Yaani Wakenya shida yenu mna akili nyingi. Mimi nimesemaje sasa? Si nimesema tu matendo ya baba yangu.
Barikiwe sana baba. Hey, zijage tu. Barikiwe. Kama unaona wivu njoo uchukue maiki. Amen. Na wewe useme vieleweke. Barikiwe sana. Baba yangu. Sasa kama mzee kama huyu ana appreciate, ujue mambo yako sawa. Barikiwe baba. Wakenya mna akili nyingi. Mimi sijafafanua. Nimefafanuaje? Nimesema tu akina Petro walimkuta mtu. Nyie mumeenda mbali mukafafanua. Yaani nyie Wakenya nyie punguzeni akili. Ndio maana niliwaambia kuzaliwa Kenya tu form 6. Yaani ukizaliwa tu Kenya we form 6. Barikiwe sana dada yangu. Ukizaliwa Kenya wewe ni nani? Form 6. Ukienda darasa la kwanza unaongezea tu. Amen. Asante. Barikiwe sana. Ai, mmejuaje muda umeisha? Kwa sababu profesa wangu aliniambia ukiona watu wanashangilia sio kwamba unaongea point, ila wanakupa signal kwamba time is over. Mwambie jirani yako muda umeisha, umebakia wa kupeleka hela tu. Naomba tusimame. Ah, barikiwe sana. Asante sana rafiki yangu. Mtumishi, barikiwe sana. Msitoe sadaka lakini maana hii mnayonipa haiendi kwa Junior. Na rafiki yangu Junior hana shida, hawezi kuniambia umepata ngapi tugawane. Amen. Wangapi mnabarikiwa na utangulizi huu? Kesho jioni nitawaambia falsafa ya dhambi, filosofi ya dhambi. Nataka muijue utendaje kazi wake. Amen. Alafu kesho kutwa nitawaambia utendaji kazi wake. Amen. Kwa sababu bado sijawaambia madhara. Alafu kule mbele ndio tutaanza kuiangalia madhara na namna ya kutoka kwenye laana ya dhambi. Tunaelewana? Lakini mchana tunaendelea na somo letu madhara ya kufanyaje? Kujisahau. Tulisema kusahau vitu ni sawa tu, kila mtu anasahau. Lakini unapovuka hatua ya kujisahau wewe mwenyewe. Kwa kesho tutagusa kidogo wanaume waliojisahau na wamama waliojisahau na memba wanaojisahau. Amen. Mchana. Lakini jioni filosofi ya dhambi, namna inavyotenda kazi. Natamani kufika Jumapili tuwe tumeelewa. Ndio maana unaona hapa nahubiri lakini kama natoa shule. Na staili yangu ya kufundisha iko tofauti na wengine. So unaona kina Junior wakisimama hapa kuhubiri, tafikiri tuliua baba yake. Alivyo serious. Anahubiri utafikiri mbingu inapasuka leo leo. Wangapi wamewahi kumsikia huyu jamaa akichachamaa? Anakujaga kuhubiri kule Tanzania. Hai! Huyu jamaa yuko fire. Lakini mimi nahubiri, unatabasamu, unafurahi, lakini neno linakufyeka, linakushughulikia huku unatabasamu. Amen. Mtu mmoja alisema badilisha staili, uwe unahubiri watu wanalia. Nikasema no, Mungu watu wa kulia wapo, waita kina Julio, utalia, utatoa kamasi zote. Lakini sisi na sisi pia Mungu ametupa staili hii. Watu wako na mambo mengi kichwani, walete injili simple, wafurahi, wacheke, waokoke, waende zao. Amen. Madhara ya dhambi. Leo kwa sababu nilikuwa natoa utangulizi, inamisha kichwa chako niombe. Unaweza ukamshika mkono jirani yako, corona imeisha. Amen. Shike mkono jirani yako kama yuko karibu. Bishop yuko peke yake, wewe shikana na Yesu tu. Okay. Amen. Kabisa. Unaweza ukamwombea huyo jirani yako ili Mungu amwepushe na madhara ya dhambi. Ombea familia yake, ombea watu wanaomzunguka, ombea ili wakae sawa, waokoke, wamjue Mungu wa kweli. Kwa sababu mateso anapata yeye, shida anapata yeye, yani aibu anaipata yeye. Saidie jirani yako kwa kumwombea. Omba kabisa, omba kwa mzigo, omba kwa uzito.
Maana anapita katikati ya watu wanaomsumbua, anapita katikati ya watu waliompa tabu na mateso, anapita katikati ya watu ambao wako tayari kuumiza moyo wake, watoto wake wako tayari kuumiza moyo wake, ndugu zake wako tayari kuumiza moyo wake. Madhara ameanza kuyaonja, ameanza kulipa madeni ya dhambi za ndugu zake ambao hawajakata shauri, waliokamatwa na adui. Adui amefilisi maisha yao, wanateseka. Wewe unayenifuatilia mtandaoni, Mungu anakujua, Mungu anakupenda, ameyaona mateso ya maisha yako. Ndio maana ameleta somo hili ili akukomboe, ili akuokoe, ili akuweke sawa, ili aponye maisha yako. Wokovu uzaliwe ndani yako, uwe na amani ya Kristo kwenye maisha yako. Yale mambo yasiyofaa achana nayo. Umefanya dhambi ya tosha, fika mahali useme sasa nakabidhi maisha yangu kwa Yesu. Yesu anakuwa mwokozi wangu, Yesu anakuwa mponyaji wangu, Yesu anakuwa msaada wangu. Yesu yupo kwa ajili yetu. Roho wa uzima hawezi kutuacha, ataendelea kutuponya na kutusaidia. Twasema asante, twasema asante, twasema asante.
Asante ewe Mungu wangu, Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu.
Baba, hakuna, hakuna. Kisha kichwa chako, hatuwezi kuacha hii nafasi. Wewe ambaye umeguswa na mahubiri haya, upo hapa ndani au unatufuatilia.
Mungu kama wewe, Mungu kama